Nehemia alitambua na kujua ya swala la kubadilisha hali ya nchi yake lipo katika mikono yake au linamhusu yeye. Nehemia alitambua ya kwamba jambo la kubadilisha hali ya nchi yake linamhusu yeye. Nehemia alijua hii siri ya kwamba nchi hii itabadilika kwa sababu yangu. Nehemia alijua ya kwamba hawa watu watatoka kwenye dhiki kwa mkono wangu, kuta za Yerusalemu zitajengwa kwa mkono wangu. Nehemia alijua ya kwamba yeye ndiye atakayeleta mabadiliko katika taifa lake. Ndiyo maana alipoenda mbele za Bwana akaomba ajenda hii, akasema unifanikishe mimi. Maana Nehemia alijua ya kwamba yeye akifanikiwa Yuda imefanikiwa. Yeye Nehemia alifahamu na alijua ya kwamba yeye akifanikiwa taifa limefanikiwa. Mabadiliko kwenye familia yako, ili familia yako iweze kupata mabadiliko, jambo hili linakuhusu wewe, lipo katika mikono yako. Ili biashara yako iweze kubadilika, ili duka lako liweze kubadilika, ili swala la mabadiliko kuyaleta katika biashara yako inakuhusu wewe. Ili ndoa yako iweze kubadilika, itoke kwenye magomvi iende kwenye mapendo, itoke kwenye mafarakano iende kwenye amani. Jambo la kufanikisha, mkakati wa kufanikisha jambo hili unakuhusu wewe. Kwa hiyo kama wewe ndiye unayehusika ili biashara yako ibadilike, kama wewe ndiye unayehusika ili ndoa yako ibadilike, kama wewe ndiye unayehusika ili maisha yako yabadilike, maana yake ni nini? Kama Bwana atakufanikisha wewe, na hayo mengine yote yatabadilika automatic.